Tunanawa mikono. Mnisikize vizuri watu wa Mungu. Barakoa hatukuweza kutangaza mwanzoni, hatukuweza kutangaza kwamba kila mtu kesho asubuhi tukiamka tukuta amevaa barakoa kama alivyoeleza vizuri Kumfula. Lakini tunafika mahali ambapo sasa hatuwezi tusubiri tuseme kwamba tutafanya maandalizi, kwa sababu sisi tuko watu milioni 2 na laki 7. Hilo tumekusudia kusema nini? Pamoja na kwamba tulihitaji maandalizi makubwa sana kupata barakoa, bado tumeshasema sasa kwamba hapo tulipofika kupambana na tatizo hili, tumekubaliana mambo yafuatayo. Hutaingia tena kwenye basi hapa, unasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kama hukuvaa barakoa. Hiyo tumekataa. Na hakubisha na hakuna. Kuna mtu anabisha hapa? Ajifanya tu anajikuna tu hapa. Anasema mimi nabisha bwana, wewe unazungumza nini? Unahitaji maandalizi na nini na nini? Katika hili tumesema kwamba tutawaambia watu watusaidie, hata watu wa binafsi waone jinsi ya kutengeneza barakoa lakini ambazo ziko katika viwango vilivyokubalika. Lakini kwamba watu wataingia kwenye mabasi alafu hawakuvaa barakoa, alafu wanasema unajua hatukuwa tumefanya maandalizi, no way. Katika ofisi zetu za serikali, katika ofisi zetu za kata na mitaa na vijiji, hakuna mtu ataingia tena katika maeneo hayo bila kuwa amevaa barakoa. Wakati unapokwenda hospitali, tumesema tutalimit idadi ya watu wanaokwenda katika hospitali. Mtu mmoja anatosha kwenda kumsalimia shangazi, mjomba na watu wengine ambao wanaugua kule. Sio nyumba nzima inatimka hapo inakwenda kwenye hospitali zetu za wilaya na maeneo mengine. BMOs na MMO pamoja na RMO wanasikiliza vizuri. Hii hatutakaa tena tusubiri. Wataingia moja kwa moja pale. Tukishaingia katika mabasi, kule kwenye mabasi tumeweka utaratibu wa kimkoa. Tutafika mahali lazima abiria wamchague mwenyekiti wao na katibu wao. Na sifa za hao niliwataja wawili ni wale wanaotoka kutoka station moja mpaka station ya mwisho. Anayeshuka Nkinizio kama anatoka hapa Nzega anakwenda Tabora, kama anashuka Nkinizio hafai kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa hiyo kundi la abiria. Kwa hiyo ukikaa mle ndani, kazi yake ya kwanza itakuwa ni kuhakikisha watu wote wamevaa barakoa. Hatuna askari polisi wengi kiasi hicho kucheki kila kituo. Utoka hapo uende Busondo, uvuke, ufike kote huko unasema kwamba una watu. Unateremka huko kwa Mwaipopo, kote huko useme umeweka maskari, tutawapata wapi? Wananchi tutakwenda kufanya sisi wenyewe. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya wananchi, huyu mwenyekiti akisimama pale ni kuona kwamba seat level imekuwa observed. Kwa hiyo watu wameshajaa, gari inaondoka. Akishuka mtu njiani, anaondoka zake. Anayetaka kuingia katika gari, mwenyekiti na katibu atauliza barakoa iko wapi? Alafu mnawishe mikono hapo. Chukua na sanitizer ambazo mmetusaidia hapo. Alafu anamaliza anaendelea. Kwa maneno mengine ni kwamba mwenyekiti na katibu akiona hivi vyote tunapozungumza hapa, kazi yake kubwa, jukumu la kwanza ni kuanzisha kizaazaa mle kwenye gari. Ndio tuelewane hivi. Labda wameshaagizwa kwamba asimamie kazi hiyo. Kwa hiyo nyinyi mkikaa pale unacheki tu. Tumeona Kaparata ameingia, amenawa mikono sawa. Ana nani? Barakoa hana, huwezi kuingia. Anayejisikia vibaya mwambie aishie. Atafute mkoa mwingine. Alafu akienda huko atakutana na wazee wa kazi kuliko hata sisi. Ndio utajua kwamba hii shughuli. Sisi tunashirikiana katika mkoa hii yote iliyoko Ziwa pamoja na maeneo ya Ziwa na eneo la Magharibi hili. Na bahati nzuri wakuu wenzangu wa mikoa waliniteua na kunichagua mimi niwe mwenyekiti wao.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7.
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.